Mbali na kuwapa wanafunzi maarifa kupitia masomo mbalimbali wanaojifunza, elimu inapaswa kujikita pia kuwasaidia wanafunzi kutambua hazina ya uwezo waliokuwa nao na kuiendeleza hata kama uwezo huo hauonekani moja kwa moja darasani. Kwa kutambua hilo, Great Hope Foundation ikishirikiana na serikali na wadau mbalimbali wa elimu ilikusudia kuwajengea wanafunzi jukwaa la kuwasaidia kutambua na kuthamini uwezo huu kupitia mradi wa Uwezo Award. Uwezo Award ni mashindano ya wanafunzi kutumia uwezo wao kutatua changamoto mbalimbali za jamii inayowazunguka kiubunifu. Shule ya Malamba Mawili ni mojawapo kati ya shule ambazo zilishiriki katika mashindano haya ya Uwezo Award kwa mwaka 2017 na kushika nafasi ya 9 kati ya shule 50 zilizoshiriki na kupewa tuzo. Je, wanafunzi walifanya mradi gani uliowapa ushindi huu?
Mimi kama kiongozi nilifanya kama project ya mazingira, kuhamasisha wenzangu tuweze kununua vifaa vya usafi wa mazingira, na kwa hiyo niliweza kufanya kama talent matamasha, nikawakusanya wenzangu wenye vipaji wa kuigiza, kuchora, kuimba na hata dansa, yani kucheza. Tukaweza kukaa sehemu moja na tukaandaa mahali special kwa ajili ya kuonyesha hivyo vitu, na tulifanya viingilio kwamba ukitoa zile hizo hela ndo unaweza kuona ni matamasha talenti zenyewe. Kwa mtu mmoja ilikuwa kama 500 mtu mmoja, ukiwa wawili kama una mwenzako itakuwa 1000, yani 500 500. Na kwa kweli tuliweza kufanikiwa kwa kufanya hicho kitu. Kwa zile hela tulizozipata zile tukaweza kununua vifaa vingi, nadhani mliviona nyuma, kama 180,000 hivi, 180,000, na iliweza kweli inatusaidia, Mungu alivyokuwa mkubwa, na tukaweza kushika hiyo namba 9
Hapa Malamba Mawili tulikuwa na mradi wa kununua vifaa vya usafi. Vifaa vya usafi tulivinunua, tuliangalia changamoto mbalimbali ambazo inaipata shule yetu, ikiwemo mazingira. Mazingira, tuliona kwamba mazingira ya shule yetu hayatakuwa safi bila sisi kuorganize pamoja na tukaunda hiyo project. Tukakaa na tukasema kwamba tufanye kitu ili kuweza kusaidia mazingira yetu kuwa safi. Na hivyo tukaiandaa hiyo project. Hata hivyo tulifanikiwa kwa sababu tulivyokuwa tunatembea katika matamasha mbalimbali tulifanikiwa kupata fedha. Hizo fedha tukanunua vifaa vya usafi kama vile mifagio, dustbin pamoja na ndoo za kuwekea maji.
Hapa wanaelezea changamoto walizozipata katika kufanya mradi huu.
Moja kati ya changamoto ambazo tulikuwa tunazipata ni ile hali ya unapokuwa shuleni unapata muda wa kufanya zile project, lakini kwa mazingira ya nyumbani kwa mzazi inakuwa ni ngumu sana kukuelewa, kutokana labda mzazi anakuwa anakuambia ubezi sana na masomo na vitu vingine kama hivyo, kazi za nyumbani. Pia changamoto nyingine walikuwa wanatupata ni kwa baadhi ya wanafunzi wenzetu ambao tulikaa chini na kuamua kuorganize tufanye kitu cha project award, ikapelekea kuwa kuna baadhi ya wanafunzi tulikuwa tukishiriki project, kuna wengine walikuwa wanaingia tunafanya nao, baadhi wengine wanatoka, inakuwa ni mkanganyiko unakuwepo kati yetu sisi kwa sisi. Kwa hiyo hilo liturudisha nyuma sisi kimaendeleo.
Iliyotokea, yani kwamba ni ile watu yani siku ile yenyewe yani kama sijui yani kama ndo furaha, wengine wanaingia wanatoka, mara wengine wanataka waingie bure wakati wenzao wametoa hela. Hiyo nayo ilikuwa ni changamoto kubwa. Yani kwa kuwa anaona yule jamaa anajua kuigiza yule, afu hana hela, yani ilimbidi yani atumie nguvu. Wapo waliotumia nguvu, lakini Mungu mkubwa tuliweza kufanikiwa.
Je, kuna jambo wanajivunia katika mradi huu walioufanya?
Kuwa makini, kuwa serious katika upande wa kuigiza. Alafu na faida pia nilipata ni kukuza kipaji changu.
Nimejifunza kuwa Nje ya kuwa mwanafunzi, unaweza kuwa na kipaji kingine kama uigizaji, uchekeshaji, uchongaji, uchoraji na uimbaji, na nikavifanya nikiwa hapa hapa shuleni na nikaweza kufanikiwa katika kipaji nilichokionyesha.
Ni kujenga kujiamini zaidi, kwa sababu kabla ya kuanza kuigiza nilikuwa sijiamini sana, ila nilivyokuwa tunafanya matamasha katika shule yetu ikanijengea kujiamini zaidi na mpaka sasa najiamini.
Jambo kubwa nililojifunza katika kuigiza, yani nilikuwa sijui kuigiza na nilikuwa sijui yani kama nitakuja kuweza kuigiza, ila tangu nilivyojifunza kuigiza katika shule hii ya Malamba Mawili sikukata tamaa kwamba kusema nitashindwa. Nikawa tunajipa moyo kwamba kadri nitakavyozidi kuigiza ndo nitakavyozidi kujua na ndo nitakavyozidi kuvifahamu vitu vingi zaidi. Mpaka sasa ninaendelea kuigiza na mpaka hapa nilipo.
Kwamba ujasiri, unapokuwa na kipaji unaenda kuonyesha mbele za watu, wanatakiwa uwe na ujasiri, kwa sababu ukienda pale mbele za watu wanataka kile kitu chako kispace, yani watu wakione. Kwa hiyo uwezo ukafanya, ukaenda pale ukafanya mzamzao, unaweza ukafanya kile kitu afu ukaona cheka cheka, watu wakaona ah, yule bwana hajui kuigiza. Na kitu chengine nilichojifunza kwamba mtu unapokuwa una kipaji unakionyesha, kwanza unakuwa unapata jina, unakuwa unajulikana.
Kwa faida yani niliona hata mimi mwenyewe kiundani, kwa sababu niliweza yani kujiamini, yani kuweza kuonesha kipaji changu kwenye umati wa watu, na kipaji cha kuigiza na hata kuimba pia. Ila kwa siku ile niliweza kufanya, niliigiza.
Kitu ambacho nilijifunza ni umakini. Na yani kwa mfano umakini na kujiamini. Kwa sababu huwezi kufanya kitu bila kujiamini na kuwa na umakini. Kwa sababu ukifanya kitu kwa kujiamini na kusema mimi naweza, ukaja kufanya kila kitu kweli, unaweza kukifanya vizuri.
Tuliongea na mwalimu mlezi aliyesimamia mradi huu mwanzo mpaka mwisho na akawa na haya ya kusema kuhusu mradi huu wa wanafunzi.
Kwa kweli hiyo project ya Uwezo Award ilitusaidia sana, kwa sababu tulikuwa na wanafunzi wenye vipaji, tulikuwa tunawadharau au hivyo vipaji vilikuwa kwa kweli walikuwa wanakaa pasipo kuviendeleza. Lakini pia ni ujumbe kwa wazazi ambao wanashindwa kuwaruhusu watoto zao kwenda kujiingiza kwenye masuala nini ya michezo. Tanzania bado kuna tatizo kubwa la talent, wazazi hawana support kubwa. Kwa hiyo nadhani ni ujumbe tosha kupitia hii project kwamba wazazi ni vizuri au ni muhimu kuwapa nafasi watoto zao, kwa sababu watoto wana vipaji mbalimbali. Hivyo basi kama mzazi ataruhusu mtoto aingie kwenye project fulani au ajiweze kujipambanua kuonesha uwezo wake, itamsaidia yeye, kwa sababu elimu sio tu darasani. Tunapozungumzia swala la elimu, tuna maana kwamba elimu ni ile upeo wa nini wa fikra. Elimu sio tu darasani, bali hata kuona kipaji cha mtoto na kuweza kukiendeleza. Hususani sasa hivi tunaingia kwenye Tanzania ya viwanda. Viwanda inatakiwa kuwa na vipaji mbalimbali. Kila mtoto ana kipaji mbalimbali. Kwa hiyo kupitia hivyo vipaji inawezekana ikatoa mchango hata kwenye swala la nini la viwanda.
Na huu ndio mradi uliowapa shule ya sekondari Malamba Mawili ushindi kwa mwaka 2017.